Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Ni siku nyingine tena nipo na Imamu Harub Khamisi juu ya masala mazima ya kujifunza Qur'anul Karim. Ndani yake kuna sauti, ndani yake kuna hukumu na mengi mengi yanayopatikana ndani ya kujifunza Qur'ani. Haya yote yanapatikana katika kipindi hiki. Naomba nimpe fursa hii Imamu Harub Khamisi naye apate fursa ya kukusalimia, atuambie leo hii twaenda sauti gani na hukumu gani. Lengo lilikuwa ni kujifunza Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha Jifunze Qur'ani, leo tunaendelea katika darsa yetu kama alivyosema mtangazaji wetu hapa kwamba tutazungumzia upande wa makamati kidogo na Qur'ani kwa ujumla kwa sheria zake. Na leo katika upande wa sauti tutakwenda katika sauti inayoitwa swaba. Kuna baadhi ya watu hapa wanisikilize vizuri, kuna baadhi ya watu wanasema sauti hii inaitwa swabaha. Si swabaha, ni swabaa. Swadi be alifu, ni sauti zake ni harufu zake ni tatu tu. Swa ba, unavuta kwa alifu, ndiyo inavyoitwa swaba, haitwi swabaha. Na sauti hii nayo ni sauti ambayo imetumika sana, wasomaji mbalimbali wameitumia, bali hata waimbaji waliokuwa wanaimba kasaidi hizi nao wamezitumia. Kwa ufupi, sauti zote zimetumika katika matumizi mbalimbali, lakini kwa kuwa sisi tunajifunza, tutadokoa kidogo tuone inasomekaje labda Suratul Fatiha na sura nyingine. Naam, kwa hiyo tunaendelea katika kujifunza hii sauti inayoitwa kwa jina la Sabah. Mimi katika kipindi hiki mara nyingi napenda kudili sana na wale watu wa chini kabisa. Inawezekana kuna watu watambuzi zaidi wa mambo haya ya makamati. Unaweza ukajiuliza, mbona shekhe hafunguki akafika hapa akafika. Sisi tuna watu wetu ambao wanaanzaanza mambo haya, hao ndio wanatakiwa wapate. Unajua kuna mtu hajapata, kuna mtu kapata kidogo, kumuongezea aliyopata alafu ukamnyima huyo ambaye hajapata, inakuwa darasa hii itakuwa kama vile ya ubaguzi. Kwa hiyo ndio maana tunachukua kidogo kidogo. Sasa leo tunajifundisha swaba. Kwa mfano unaposoma Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Qari'atu mal-Qari'ah, wama adraka mal-Qari'ah, yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth, wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Hiyo ndio inaitwa saba. Kwa hiyo wale wanaopenda kuswalisha kwa sauti hii, mimi nampa jina leo, kama jina lake haijui, inaitwa saba. Kwa hiyo kwa namna yoyote unasoma murattal, tartil au tajwid kwa maana ya tahqiq, basi sauti hii ukiitumia inaitwa saba. Kwa hiyo mtazamaji, wewe kazi yako ukishapata kama hivyo, jaribu kugezea gezea, lakini kama una maswali zaidi, simu yetu inapita hapo kwenye TV yako, nipigie, tutakusaidia insha Allah.
Imam, kuna sauti ya swaba ambayo umejaribu kuielezea ni sauti ya
Naam. Naam. Ina masikitiko fulani.
ina masikitiko. Na katika kusoma kwetu sura umejaribu kutusomea sura hapo ambayo tunaamini mtazamaji anafuatilia kwa ukaribu.
Naam.
Na umesema ili kuizijua vizuri ni lazima ufanyeje? Kuzisoma mara kwa mara.
Ni lazima uwe unapitia mara kwa mara, itakusaidia kuzoea. Naam.
Sasa hebu tuambie kwenye tunapoingia kwenye hukumu, huku unazingatia hukumu, huku unazingatia sauti.
Naam. Sauti, naam.
Hapa pia napo panakuwa pana mushkil. Mtu anaweza kawa amezama kwenye sauti, hukumu zina vipi mtu anaweza akazishika kwa pamoja hizi kwa kweli?
Kwanza sauti na hukumu ni vitu viwili tofauti. Kuna watu hawajui kabisa kusoma Qur'ani, lakini sauti wanaweza kuzitumia wanavyotaka. Kwa hiyo tunachokisema hapa kwamba Qur'ani, hakikisha unajifundisha Qur'ani, kwa sababu sauti ipo tu, na kama sauti yako nzuri Mungu kakuumbia itapendeza zaidi, lakini sauti ipo tu. Lakini hizi ilmu hizi za mambo ya ahkam, sheria za usomaji, hizi lazima uende darasani na uwe mfuatiliaji, tena uchukulie umuhimu, kwa sababu sauti namna ilivyokuja kwenye sheria imefanywa kuwa ni pambo katika Qur'ani, lakini Qur'ani yenyewe kuisoma ipasavyo ni ibada, sio pambo.
Sawa.
Kwa hiyo lazima msomaji ajifundishe hivi vitu na awe anakariri kwa mwalimu. Mwalimu, nisikilize. Nakumbuka siku moja wakati ule uhai wa shekhe wangu Shekhe Alhadi bin Umar Kawambwa, Mwenyezi Mungu amrahamu.
Ndio.
Shekhe Alhadi wakati ule, kuna wakati alikuwa, au ile siku nilokwenda mimi, alikuwa pale mtaa wa Mafia pale na Sukuma, Kariakoo.
Kariakoo hiyo.
Pale tulikuwa tukienda kusoma tangu wakati wetu kwa wadogo, tulikuwa tunasoma Magomeni, alafu shekhe anatuambia tuende Kariakoo. Sasa kuna siku moja ilinijia hamu tu, hivi kwa nini mimi napata tabu, mambo ya ahkami naona hayajanikalia vizuri. Nikaenda tena nikamgongea, nikamkuta shekhe amelala. Akanambia ingia. Nikaingia, alikuwa amejilaza kujipumzisha kitandani.
Sawa.
Nafikiri kuna wenzangu walikuwa washaondoka kwa ajili ya darsa. Akanambia unasemaje bwana? Nikamwambia nimekuja shekhe unisikilize. Akanambia soma. Nikasoma, yeye akiwa bado amelala pale pale, wala hakuinuka, alikuwa amejinyosha hivi, alikuwa amechoka.
Ndio.
Akanambia soma. Basi nikawa nasoma, yeye ananisikiliza, nasoma, anasikiliza. Baadaye nilipomaliza kusoma ndo akawa ananiambia sasa, hapa ulitakiwa ufanye hivi, hapa unatakiwa ufanye hivi, spidi.
Ndio.
Manake ustadhi mpaka anakufa ana kilio cha wasomaji wengi, spidi ya kusoma.
Yaani ni kwa haraka au
Wanakwenda haraka sana, yani wasomaji wana haraka sana.
Sawa.
Kwa hiyo ile haraka inapelekea baadhi ya hukumu zinakuwa hazikamiliki katika ule utaratibu wake. Kwa hiyo hilo pia mimi akanambia usiwe na haraka katika kusoma Qur'ani, soma taratibu. Na vile vile hizi ahkami Hakikisha unazitunza zaidi kuliko sauti. Unaweza ukasoma sauti moja tu mwanzo mpaka mwisho, lakini ukachunga ahkami, ikawa kisomo chako umepata thawabu wewe.
Mpaka mwisho. Haya, maneno mazuri hayo. Sasa wakati tunamalizia darasa letu katika siku hii ya leo kuhusiana na sauti na hukumu, hebu katika hii sura uliyoisoma Wanaziati, hebu walau aya mbili tatu tupate namna ya hukumu zinazopatikana katika sura hiyo.
Naam, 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 ndio, naam, ndio, naam. Zipo nyingi katika wanaziati, kama swali aliloniuliza al-akhi Said Mpeta katika wanaziati gharqa, hapo peke yake ziko hukumu nyingi, nitakuchambulia mbili tatu ili uweze kuona kwamba kuna hukumu na zinatakiwa kufuatiliwa, si masala ya makamati peke yake. Ukisoma neno wanna, utaona wewe ukifungua juzu yako akili inakwambia baada ya wau umetaja nini? Nuni, wanna. Lakini kiuhalisia baada ya wau kuna alifu, kuna lamu, alafu kuna nun tashdidi, ambayo lamu hii tunaita lamu shamsia. Haisomwi lamu hii. Wewe ukitoka kwenye wau unasoma kwenye nuni iliyokuwa na tashdidi. Lamu shamsia hii hukumu yake inaitwa idgham, maana yake imechanganywa. Kwa hiyo alifu na lamu hazisomwi, wewe unasoma nuni tu, hukumu yake ni idgham. Unasoma wanaziati gharqa, lakini nataka nikuletee ile ile hukumu nini, sauti ambayo tulijifunza wanaziati gharqa wanna. Sasa hii nuni pamoja kuwa ina tashdidi utaighunia, lakini vile vile utaivuta kwa haraka mbili. Wanna, utaivuta namna hiyo, wanaziati gharqa. Hapo kuna gharqa, re hii ina sakin, utaisoma kwa uzito, usisome gharqa wala hiyo ghain usisome gharqa, soma gha na re ina sakin kwa hapa ilipo ni re inaitwa tafkhim, ina hukumu ya uzito. Gharqa, na qafu nayo utaisoma kwa hukumu ya uzito gharqa, na sio gharqa, usifanye qa, fanya qa qa. Wannaziati gharqa wannashitati nashta. Kadhalika katika wannashitati, wanna wau, unaona unakimbilia katika nuni, lakini kuna alifu na lamu, lamu shamsia, unakuja katika nuni unaighunia kwa sababu ya tashdid, pia utaivuta kwa haraka mbili, kuna maddu tabi'i hapo. Wanasema wannashita, te nayo ni katika harfu hapo, ina sifa ya tafkhim, ni katika harfu nzito. Wannashita, sio wannashita, shita. Wannashitati nashta. Soma hivi kwa ndio utaratibu. Wannaziati gharqa wannashitati nashta wasabihati sabha. Hapo wasa hivyo hivyo utaona kuna alifu na lam ukitazama katika msahafu wako, alafu tunasoma sin ina tashdid, alafu itavutwa kwa haraka mbili. Wasabiha, wasabihati sabha. Hii sabha be hii ni qalqala. Qalqala gani? Qalqala ndogo, wenyewe wataalamu wakaita qalqala, qalqala sughra, ni qalqala ndogo. Kwa hiyo unaigonga kidogo, wasabihati sabha, na sio sabiha. Ukisoma sabiha umeitia kasra hiyo be. Lakini kitu kingine wanaziati gharqa, utaona kuna tanwini juu. Sasa hii gharqa unaivuta vipi? Hiyo ni maddul iwadh, ni mada hiyo ya kuegemeza. Awadhna tanwini bil alif, wenyewe wanasema watu wa sheria mambo haya kwamba tumeiegemeza tanwini katika alifu. Kwa hiyo ukisimama itatumika alifu, tanwini itakuwa imeegemezwa katika alifu. Wanaziati gharqa, Ukipita wannaziati gharqan wannashitati nashta, umepata nini ukiunganisha? Umepata hukumu ya idgham. Idgham gani? Idgham naqis. Kwa nini? Kwa sababu alifu ukipita hii alifu haifanyi kazi tena, inafanya kazi tanwini iliyokuwa katika qaf, unaunganisha na harfu ya mbele ambayo ni wau, inazalika kupatikana hukumu ya idgham. Kwa hiyo kwa uchache, maswali zaidi unaweza ukatuuliza kupitia namba yetu unayoiona, lakini kwa uchache hukumu zilizokuwepo katika wanaziati gharqa wanashitati nashta ni hizo. Inshallah kwa wakati mwingine tutaendelea na hukumu zingine zilizomo katika aya zifuatazo inshallah.
Naam mtazamaji, kwa hakika mambo unaona kama ni mengi hivi, lakini ni kujizoesha tu kukaa na mwalimu ama kukaa darasani hivi hivi. Hata hiki kipindi ukafanya utaratibu wa kuhakikisha unakuja hapa ZBC2, jamani, hebu naomba kipindi fulani nikipate kiweze kunipitisha katika kile ambacho mwalimu ama Imam Haroub ameweza kukieleza, utapatiwa kwa utaratibu maalum insha Allah. Lakini hakikisha, mimi nasema hakikisha darasa hili halikukosi kupitia hapa ZBC2, na insha Allah baada ya kuyasikia mazuri hayo kutoka kwa Imam Haroub, hebu twende kuwaona vijana wakisoma Qur'ani tukufu kwa namna na kwa sauti zile ambazo tumeweza kuzipitisha ama kuzifundisha kupitia kipindi hiki hiki cha Jifunze Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, tukiwa na maana darasani leo tunaenda kuwasikiliza vijana wakichuana. Wasikilize hawa.